Cameraman na zoom.
Huyu mwanamke alikuwa na Samidoh. Samidoh akamtumia, akamkula, akamwacha.
Eh?
Akatoka kwa Samidoh akaenda kwa Otile Brown. Otile Brown pia akamkataa, juu Otile Brown alikuwa na mpenzi wake.
Msanii.
Saa hii amegeuka anataka Lamine Yamal ya Barcelona. Anasema tu huyu ndio mwenye anataka zaidi amtongoze.
Na si juzi tumemwona na Mulamwah.
So nashindwa, kwani hapa Kenya kuna wanaume?
Mimi niko wapi?
Hakuna wanaume wa kutongoza Karen Nyamu, hakuna.
Juzi tumemwona na nani? Na huyu jamaa anaitwa Mulamwah.
Sasa nashindwa Karen Nyamu.
Mulamwah.
Tulimuona na
Kwani wewe unataka kutongozwa na wanaume wangapi?
Mulamwah.
Unataka kutongozwa na wanaume wangapi, Karen Nyamu? Kama ni kutu ndio inakusumbua, haujawahi pata mwanaume mwenye anaweza kutolea kutu vizuri. Si mimi niko hapa.
She's trying to find the perfect one.
Mimi niko hapa naweza kutolea kutu vizuri, Karen Nyamu.
Akuwe tu malaya, akuwe malaya.
Mimi niko hapa. Mimi niko hapa.
Akuwe tu malaya.
Mimi niko hapa naweza kutolea kutu.
Yo.
Karen Nyamu, kama hujaipata mwanaume mwenye anaweza kutolea kutu vizuri. Juu unaona ni kama unahangaika kila siku, unahangaika, utoke kwa huyu, utoke kwa huyu, utoke kwa huyu, mara uko kwa Mulamwah, mara uko kwa Samidoh, mara unataka Lamine Yamal, na Lamine Yamal yeye naye ni mtoto, ni 19 years, na wewe naye uko 35. Wewe uko 35, Lamine Yamal ni 19, hawezi kutosheleza, hawezi.
Nataka kupumzika.
Lamine Yamal hawezi kutosheleza Karen Nyamu. Mimi nitafute, niko hapa Karen Nyamu, nitafute. Mimi mwenyewe nimekubali kukufanyia kila kitu. Nimekubali kukuridhisha kwa kitanda Karen Nyamu, kama hujaipata mwanamume anaweza kuridhisha vizuri. Nimekubali. Juu unaona unahangaika bwana. Mbona unahangaika na mimi niko hapa nimetulia. Nimetulia, sina mtu Karen Nyamu, sina mtu. Kuja, kuja, mimi niko tayari. Niko tayari Karen Nyamu. Ama ni aje wazee?
Iko sawa.
Ama ni aje wazee?
Iko sawa.
Ama nimeongea mbaya?
Iko sawa kabisa.
Siko sawa.
Ria.
Siko sawa.
Ria.
Karen Nyamu kuja.
Tibim.
Mimi niko hapa, niko tayari kukufanyia chochote.
Ria.
Kama ni kukurudisha kwa kitanda, mimi niko tayari. Kama ni kukufanyia kila kitu, mimi niko tayari Karen Nyamu.
Stingo deadly deadly.
I'm ready kukufanyia kila kitu yenye unataka kwa kitanda.
Nagonga mpaka kupe Range Rover.
Karen Nyamu. Kila kitu, hata kama unataka nikubaie ndege, nitakubaia.
Unagonga mpaka kupee, mpaka kupee.
Hata kama unataka gari, mimi nitakubaia. Kila kitu yenye unataka Karen Nyamu, mimi nitakufanyia.
Atoke kwa mateso.
I'm ready ili utoke kwa ile mateseko. Otile Brown alikudanganya. Samidoh akakuwa break. Lamine Yamal naye ako Spain, ako huko Catalonia Spain. Huwezi mfikia, hauna hiyo fare.
Ako na mzungu, ako na mzungu.
Labda mimi ndo nikupe hiyo fare. Na badala ya kuharibu hiyo fare, wewe kuja tuishi pamoja Karen Nyamu. Mimi nikukue nikukufanyia kila kitu yenye unataka.
Tua tua.
Hiyo ndio kazi ya maana yenye mimi naweza kuambia Karen Nyamu.
Siku na mchana.
Hiyo tu. Hiyo tu. So mimi naambia Wakenya, tafadhali 2027 tuamuke asubuhi. Tukishaamuka asubuhi to make sure tumechagua kiongozi ambaye anaweza badilisha maisha yetu sisi kama Wakenya.
Tutoe ghasia kwa kiti.
Juu sisi kama Wakenya tumechoka na mambo ya ukoloni mambo leo, na tumechoka na hii mambo ya dictatorship, na tumechoka na mambo ya ukatili. So Wakenya, tafadhali msijaribu kufanya mistake yoyote. Na mimi nataka niambie jamii ya Wakikuyu, sisi hatukuchagua William Ruto, nyinyi ndio mliweka William Ruto kwa kiti, lakini mkae mkijua tutaungana na nyinyi kutoa William Ruto, lakini si Mkikuyu atakuwa president 2027 na si Mkikuyu atakuwa deputy president.
Ni wao. Aha. Ndio umeongea sasa.
Mwenye atakuwa president ni Mluhya ama ni Jaluo, ni Mluhya ama Jaluo.
Ndio umeongea sasa, niko nyuma yako sasa.
Na 2037, 2037, 2037 ni Mkisii ama ni Jaluo ama bado ni Mluhya.
Zoea uongozi ya Nailot bwana.
2042 ni Mkisii, ni Mjaluo ama bado ni Mluhya.
Niko nyuma yako. Niko nyuma yako.
2047 ni Mkisii, Mjaluo ama bado Mluhya. Mkikuyu mpaka 2060, ile vision ya 2060 ile mtu aliweka, ndio mtarudi kwa kiti.
Hey. Hey.
Niko nyuma yako.
Juu mlikaa kwa uongozi 34 years. Pia nyinyi mtuachie 24 years tukae kwa kiti.
40.
Nyinyi ni mandugu zenyu na tunawapenda sana. Na asanteni sana na Mungu awazidi kuwabariki.
Sante.